Mimi naitwa Boke Egina, ni balozi wa Original Brand Perfume na leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa duka jipya, location mpya ambayo ni Chole Plaza hapa Masaki. Na kwa kweli tuna furaha sana kwa sababu tuna expand, tunakuwa wakubwa, Watanzania wanatuamini, tunauza perfumes ambazo ni original. Kwa watu ambao wananifahamu mimi napenda sana kunukia, napenda sana perfume na influence kuhusiana na perfumes. Perfumes ni sehemu ya maisha yangu kila siku, na kama mwanamke perfume lazima unukie vizuri. Na Tanzania tunajua kwamba tuna shida ya perfumes ambazo sio authentic. So sisi tumeamua kusolve hilo tatizo kwa kuletea original brand perfumes, na tuna designer pamoja na niche perfumes. Kwa yule ambaye anafahamu perfumes anaelewa nikisema designer na niche. Kwa yule ambaye haelewi kidogo, njoo hapa, tutakupa elimu nzuri na tutakuchagulia perfumes ambazo zinakufaa wewe kwa interest zako. Inawezekana hujui ni perfume ya aina gani unapenda, lakini unapenda perfumes. Lakini ukija hapa sisi tunakushauri vizuri kabisa, na utaondoka na knowledge nzuri na utaondoka na kitu kizuri, utarudi tena, utakuwa mteja wetu tena, utakuja tena kununua perfume nyingine. So karibuni sana, our new branch iko hapa Chole Plaza, Original Brand Perfume.
Okay, labda Daboke, wewe umekuwa ni mmoja wa mastaa wetu kwa muda mrefu, na kama unavyozungumza umeportray mwenyewe kwamba unapenda kunukia, na hata kwenye baadhi ya post zako umeonyesha hilo.
Ndio. Ndio.
Labda daily routine yako unakuwa una perfume ngapi?
Mimi nina perfume zaidi ya 100. Na nazitumia zote. Yes. Kwa mtu ambaye ni addicted, eh? Ni addicted wa perfume. Nikikuonyesha perfume zangu hapa nadhani nita cause chaos. Kwa hiyo nimeona maswali ni mengi ya watu, Daboke na perfumes ngapi? Siku nitaamua ku break that internet. Hiyo siku inakuja na, but na perfume zaidi ya 100, yes.
Na ratiba ikoje? Your daily routine from morning, na perfume unapaka asubuhi unapoamka ama ikoje?
So the thing with mtu ambaye anafahamu sana perfumes, unajua ni perfume gani unapaka kulingana na siku yako. So unajua kabisa kwamba hii siku yangu leo ni ndefu. Kwa hiyo nitachagua perfume ambayo inakaa for more than 8 hours. Sina haja ya kuanza kupakapaka all the time kwa sababu najua perfume yangu ni long lasting. So leo kama najua ni siku yangu ndefu, then nitatumia perfume ya namna hiyo. Na ni mood kwamba ukiamka asubuhi una feel kupaka perfume ya namna gani. Kama siku najua leo siku yangu ni fupi, then naweza nikatumia perfume ambayo inakaa masaa 4, masaa 6. Yaani uzuri ukitumia original brand perfumes, huna haja ya kupakapaka all the time. Unatembea na perfume kwenye pochi. Mimi sitembei na perfume kwenye pochi. Yaani ukinikuta nimetembea na perfume kwenye pochi mara chache sana, kwa sababu najua nikipaka perfume yangu kama na siku ndefu itakaa siku nzima, kama na siku fupi itanitosha kwa muda ambao nitakuwa nahitaji kunukia vizuri. Na mimi sifa yangu ni moja siku zote, nanukia vizuri. That you will not take away from me.
Okay, umewahi kuingia mkenge kupata perfume ambayo ni fake na ikakuletea madhara?
Yes. Zamani sana, yes, zamani sana na nikaamua, niliweka nadhiri kabisa nikasema mimi sitakuja kununuaga perfume Bongo ever. Ever. Nilisema sitakuja kununua perfume Bongo up until Original Brand Perfume walipofungua, na waliniaminisha kwa sababu mimi najua original perfumes. Waliniaminisha kwamba they have authentic brands, na ukiwa unajua kitu cha kweli utajua kabisa kwamba hii ni kweli, lakini kama hujui ndio uta nani, watu watakutapeli. So baada ya wao kuniaminisha na nikawa ambassador wao, kwa nini ninunue pengine na wakati hapa ndo ambapo wanauza original kabisa? So hilo tukio yes, nimepata. Na kuna wengine wanapata matukio mtu, yani umenunua perfume feki kwa bei ya original. Wapo, mimi napata DMs all the time. Daboke, yani kuna perfume hii hapa nimenunua, mtu ananunua perfume hata milioni, kumbe kauziwa feki. Umeona, hajui maskini. Anakuwa anatumia. Kuna mtu aliniambia, mbona nimenunua hii perfume, wananiambia inakaa, haikai. Nikamwambia ni feki, mimi ninayo kama ya kwako na inakaa 24 hours. Sasa umeona, eh? Ni tatizo kwa kweli. Lakini nzuri kwamba sisi tutakupa elimu, kwa hiyo unakuwa unajua kwamba you can differentiate.
Hili ni shavu kwako, Original Brand imekuona wewe kwa sababu ya hiyo influence yako ya matumizi makubwa ya perfume.
Ndio. Yes.
Tanzania tuna maduka mengi ya perfume fake, tena nyingi za kupima ambazo hazina viwango, lakini mastaa wetu wamekuwa wakiishi hivyo sana kwenye hilo ombwe.
Yes. Yes.
Unawaambia nini sasa, kama picha halisi ya madhara ya vile ambavyo kuvitumia, lakini pia labda vinaondolea heshima. Na wakati mwingine ukisikia perfume unajua hii ni perfume fulani, huu ni mchanganyo, huu ni mkorogo.
Ngoja nikwambie, hakuna shida ya perfume ya kupima kama perfume inayopimwa ni authentic. Kwa mfano ukienda sehemu kama Dubai, ya, kuna maduka ambayo unanunuliwa, wanakuuliza what's your interest, unapenda nini kwenye perfume. Ukishawajibu wanakumixia pale pale, wanakupa perfume unayoitaka wewe. Umeelewa? That's okay. Wamepima, wame mix things. Yeah? Na sio tu Dubai peke yake, na nchi mbalimbali ambazo Ufaransa ni sehemu ambayo inajulikana kwa utengenezaji mkubwa sana wa perfumes. They do that. So there's nothing wrong with perfumes za kupima. Sasa perfumes za kupima za Bongo, that's the problem kwamba kinachomixiwa pale, kilichopimwa pale, kile kilichopimwa ndio shida inakuja hapo. Umeona eh? So kwa watu maarufu kusema kweli jamani, kama wewe kweli ni mtu maarufu, wewe ni mtu una jina, wewe mtu una brand, afu kweli unatumia perfume ambayo haieleweki, perfume ambayo haina jina, perfume feki kweli, and then you call yourself a celebrity. Little thing is, unajua ukijenga brand it starts with that. Inaanzia kuanzia kila kitu unachonunua. Kuna vitu vingine maybe you cannot afford. Umeona? Huwezi kuafford labda pochi ya dola 6,000, lakini unaweza kuafford perfume ya 500,000. Mbona vitu vingine unafanya na 500,000? Kwa nini unaona shida kuitoa kununua perfume?
La mwisho sio kwa umuhimu, utalijibu ama utalijibu?
Yeah. Yes.
Wewe ni mtumiaji mzuri wa perfume na ndo maisha yako yalivyo.
Ndio.
Unaweza kukutana na mtu maybe a boyfriend ama rafiki ambao unakuta hatumii perfume kabisa. Umewahi ku experience kitu kama hicho na uko wazi kumwambia boyfriend wako bana, hii sitaki hata?
Okay. Now, kwanza ni ngumu sana kwangu kuwa na mtu ambaye hanukii. Sijui unaelewa, ngumu sana sana sana. Mimi napenda mwanamume anayenukia. Yaani kama wewe unategemea harufu yako ya mwili peke yake, basi uwe huna harufu. Na which is kwa kweli kwa binadamu kwa hapa Dar es Salaam jamani, kweli huna harufu, hata kama ukiwa huna harufu ikifika saa 7 mchana kuna kaharufu katatoka kamwili. Yani ni ngumu sana kuwa mimi kuwa na mtu ambaye hanukii. Ngumu sana yani.
Umewahi ku reject au kumwacha mtu kutokana na hiyo sababu?
Quality yangu ya kwanza, maybe sio ya kwanza, lakini moja ya quality zangu ambazo naangalia kwa mwanaume ni mwanaume anayenukia vizuri. Hiyo ni one of the important qualities of mine. Jamani, ananukiaje huyu kaka, harufu yake ikoje? Maana tusichoshane. Umeona eh? Lazima yani kama unukii vizuri mimi hapana kwa kweli.
Asante sana, waje Original Brand Tanzania.
Please, karibu Original Brand Perfume Tanzania. Karibu sana.
Okay, mimi ni CEO wa Original Brand na Original Perfume Tanzania, pia na Luxurious Brand Perfumes. Leo tuna launch store yetu mpya ya perfumes especially in niche category hapa Masaki Chole Plaza. Tumekuja hapa kutatua changamoto. Watanzania wengi sana wanapata changamoto ya kununua perfumes original. Sasa sisi tumeamua kuwaletea kitu hicho. Pia tumeamua ku be more specified in niche category, perfumes za niche. Tanzania pia ni changamoto sana kwenye perfume za niche. So tupo hapa kama Original Brand na Luxurious Brand Tanzania kuwatatulia matatizo yenu. Karibuni sana, leo ni opening day. Yes, tuna 20% discount na hii itaendelea wiki nzima. Karibuni sana. Ushindani tumejiandaa, tupo vizuri, na ninaweza nikasema tu ushindani Tanzania sidhani kama upo mkubwa, na sidhani kama upo kwa sababu watu wengi wanaumia na perfume fakes. So sisi tunawaletea kitu original. Cha kuelezea ni kwamba we are more authentic, tunaletea vitu vizuri, tunaletea in good price. That's all. Location tunapatikana Masaki Chole Plaza. This is new store as Luxurious Perfume and Original Brand Perfume Tanzania.